Na familia ya mwanafunzi wa shule ya upili ya Mukumu aliyeaga dunia sasa inataka mwalimu mkuu wa shule hiyo kuchunguzwa kwa utepetevu, wakidai kuwa mwana wao aliugua kwa muda kabla ya kutumwa nyumbani kupata matibabu zaidi. Kwa mujibu wa familia ya Miriam Namachanja aliyeaga dunia Jumamosi usiku, msichana huyo alitumwa nyumbani akiwa katika hali mahututi. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno ni kwamba waziri wa afya Susan Nakhumicha amezuru shule hiyo ama alizuru shule hiyo ya Mukumu hapo jana na kusema kwamba serikali imeweka mikakati ya kuimarisha usafi katika shule mbalimbali kaunti ya Kakamega ili kuepuka visa vya mkurupuko wa maradhi shuleni.
Katika kijiji cha Luvambo, eneo la Malava, kaunti ya Kakamega, familia ya Miriam Namachanja inaomboleza kifo cha mpendwa wao. Miriam alikuwa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Sacred Heart Mukumu na alirejea nyumbani wiki mbili zilizopita akiwa na maumivu ya tumbo.
Sasa alikuwa analia tu, mwili choto, alafu tumbo inaniuma, alafu mkongo, alafu kutokea kwa kiuno kuenda huku chini hakuna nguvu.
Na ugonjwa walikuwa na pima, wanatuambia hakuna ugonjwa. Sasa vile amekufa hivi, nataka ikiwezekana twende tufanye hiyo postmortem tujue ni nini hasa yenye ilikuwa kwa tumbo ya mtoto.
Miriam alikata roho Jumamosi usiku na sasa familia imesalia kupanga mazishi. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha aliandamana na katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang alizuru shule hiyo ya Mukumu na kusema tayari matokeo kuhusu yaliyowasibu wanafunzi yamerejea kutoka maabara ya KEMRI.
We have noticed that a total of 108 cases of gastroenteritis, which is a stomach disease, and it has resulted into 2 deaths so far, which have been reported.
We have noted a few things which needs to be dealt with within the dormitories, within the dining hall, within the kitchen.
Kwa sasa wanafunzi 26 wa shule hiyo ya Mukumu wanaendelea kupokea matibabu hospitalini. Shule ya wavulana ya Butere pia ilifungwa Jumatatu baada ya wanafunzi kuonyesha dalili za kuumwa na tumbo, kuendesha na kutapika. Sampuli kutoka shule hiyo zilipelekwa katika maabara ya KEMRI huku matokeo yakitarajiwa hapo kesho. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Nalo shirika la Msalaba Mwekundu hatimaye limejitoa.